Nasi tukiwa tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka kaunti ya Makueni. Tuko mjini Wote ambapo hii leo katika Kivumbi tunazungumzia masuala mbalimbali haswa kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao ambao utatekelezwa siku ya Jumanne, na tunajaribu kufahamu kama wananchi wanaelewa yale mambo ambayo watakuwa wanafanya katika uchaguzi huo. Na hapa studioni, hii ndio studio yetu hii leo, tuko naye mgeni wetu Fred Mwasia ambaye ni kiongozi wa vijana katika Makueni Young Professionals, na atakuwa anatueleza kama kulingana na kamati yake na kulingana na wale watu ambao wamekuwa wakitangamana nao, kama wanahisi wananchi wameweza kupata mafunzo ya kutosha kuhusiana na shughuli ya Jumanne. Na pia tuna wageni wengi hii leo kwa sababu tuko pia na wananchi na tutakuwa tunapata maoni yao kuhusiana na kama wanaelewa mambo hayo. Fred, tukianza na wewe, hebu tueleze kwa kifupi tu kama nyinyi kama vijana mnahisi kama ile elimu ama hamasisho iliyotolewa na IEBC inatosha.
Asante. Mimi kweli nasema kwamba IEBC wamefanya jambo muhimu sana. Wameweza kuelimishana kuhusu uchaguzi na kwa hakika kweli wako tayari. Naweza sema kwamba asilimia kubwa ni kwamba wamehitimu. But cha muhimu ni kwamba tukumbuke Jumanne, that is on Tuesday, ndio ile siku ambayo watakao kuwa na the biggest test, ile jaribio kubwa sana. Then it will depend on, itategemea vile watakavyoweza kuendelesha shughuli siku ile, jinsi watakavyoweza kujumlisha kama ni kura zimepigwa, vile wananchi watakapotokeza wapige kura, wamalize, na the entire day will depend on how they're going to carry it on.
Na nyinyi kama vijana, kuna hatua yoyote ambayo mmechukua kuweza kuwahamasisha wananchi kuhusiana na shughuli ya Jumanne?
Asante. Kwa hakika ni kwamba kuwa sisi kama vijana, like you've just said, katika hilo kundi letu ya Young Professionals tumejitokeza kuwaelimisha na kuendeleza na kuwaelimisha mpaka ile siku ya kupiga kura. On importances of being peaceful, na on importances of coming out and voting, on importances of voting wisely in this case. Vijana ambao tumeweza kupatana nao kule mjini ni kwamba tumewaeleza kisa na maana na umuhimu wa kutokeza na kupiga kura na kutuliza amani. Hatungependa kuona matokeo ama marudio ya mwaka wa 2013 post election violence ambao kwamba ilikisiwa kuwa ni vijana ambao waliongoza lile shida. So we've been in forefront in doing this. We've campaigned and we've really tried to teach these young people, our fellow youths.
Naam.
Yes, on this.
Mtazamaji, pia utakumbuka hapo jana Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufanya kampeni katika kaunti hii ambapo kuna mambo kadha wa kadha aliyosema, mojawapo ikiwa kile ambacho kilikisiwa ama kiliwakasirisha baadhi ya wenyeji aliposema kuwa kama watampigia kura ama hawatampigia kura basi hakuna shida. Hebu tupate sasa kauli ya gavana wa kaunti hii Profesa Kivutha Kibwana kuhusiana na matamshi hayo.
Rais amesema kwamba yeye ametosha kura na hata hataki kura za Ukambani. Ingekuwa ni hivyo, angekuwa anafanya safari ya kuja huku Ukambani. Kwa hivyo labda kwa sababu rais pia ni binadamu kama sisi, alipatwa na ghadhabu, alafu akafanya matamshi ya hasira. Kwa sababu yeye na Raila na wale wengine sita wote wanatafuta kura. Na sasa hata hilo jambo limefanya watu wa eneo hii wajihisi kwamba kura zao hazina dhamana. Kwa hivyo hata zile chache zilikuwa ni zipewe Jubilee. Sasa watu wamesema hakuna maana ya kupea Jubilee kura, hata wajumbe wa Jubilee, kwa sababu rais amesema kwamba kura zetu hazifai. Kile kiko ni tukiuliza kura, kila mtu ana haki ya kuuliza kura kila mahali. Hiyo ndio demokrasia. Lakini ikiwa wananchi wamekaa kama huku, tuliambiwa kwamba kutakuwa thwake. Hakuna thwake. Hata wale walikuwa na ardhi ndio wapewe ridhaa, bado hiyo haijafanyika kikamilifu. Tulikuwa tumeambiwa kwamba Konza itakuwa, Konza haijakuwa. Tulikuwa tumeambiwa kwamba kuna mabarabara yatakuwa ni ya lami. Hakuna mabarabara imewekwa hata kilomita 1. Sasa kipindi cha lala salama cha serikali ndio tena tunakuja tunaidiwa. Kwa hivyo watu hawawezi kuwa na furaha tele, kuna shida. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri vile vile sisi kama viongozi Tuwe tunaona shida ile iko na tunakubali kwamba tumekosea watu. Ndio tusiseme ni watu wametukosea. Lakini nakubali kwamba nchi zote kidemokrasia watu ni wasikilizane, lakini pia watu wana haki ya kusema kwamba hawana furaha kwa sababu hawajapata maendeleo kama mahali kwingine. Na kwa hivyo jambo hili la kusingizia kwamba Kibwana sasa ndio amekuwa mkali, ndio anafanya watu pia wawe wakali, Kibwana amekuwa Al-Shabaab, hiyo sio jambo nzuri na najihofia kwa sababu ikiwa ni matamshi ya rais, sio matamshi mazuri.
Naam, mbali na kauli hiyo pia Profesa Kivutha Kibwana kwa kifupi pia alieleza kusikitishwa kwake na matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na machifu ambao alikuwa anahisi wanatetea upande wa NASA. Lakini pia tuko naye Hassan Juma hapa. Hassan, hebu tuambie wananchi wanasemaje kuhusiana na kuelewa kwao kwa shughuli ambayo itakuwa inafanyika siku ya Jumanne.
Nilikuwa na hesabu hesabu zangu hapa kwa kamota, lakini na wapiga kura hapa, maanake mwa nasema ima faima kwamba mpiga nyinyi ndio mnavaa viatu na mvaa kiatu anajua panapobana. Sijui kama unaelewa utaratibu ule wa IEBC. Tarehe 8 ukitoka nyumbani utaelekea wapi hadi wapi na utafanya nini?
Nafikiri tarehe 8 itakuwa ni siku ya kupiga kura. Nitatoka nyumbani, nitaenda nitapiga kura katika kituo sehemu ambayo nimerejistiwa, na baada ya kupiga kura pia kuna kila sababu pia ya kusikizia kile ambacho nimefanya kama kitakuwa na matokeo mazuri, na
Ni yapi ambayo unatilia maanani wewe ukienda kwenye debe?
ni kwamba nichague vile wale viongozi ambao labda wameninadi sera zao vizuri na tukaona kana kwamba yale ambayo wametuambia wanaweza fanya. Kwa hivyo kama watakuwa tukifika kwenye debe, ina maana kwamba mpaka sasa hivi tushachuja ni nani tunafaa kumchagua. Kwa hivyo yule ambaye tutamchagua, tunaomba Mwenyezi Mungu awakilishe na ajaribu kufanya kwamba ambayo tutamchagua nao pia IEBC mkubali.
Zisalia kama siku kama 4-5 tu kabla kwenda kwenye debe. Wewe ni mpiga kura wa eneo hili, ni yapi ambayo unatilia maanani? Na je, kwa pengine hisia zako, wahisi kwamba pengine IEBC iko tayari kuandaa uchaguzi huu?
Na hisia yangu IEBC iko tayari katika uchaguzi huu.
Nitakushikia
Kile natilia maanani ni kwamba IEBC wakati wa kupiga kura, tukienda kupiga kura tupewe nafasi tungojee matokeo hapo, tusiambiwe twende mita 400 kutoka.
wewe, hutaki kwenda nyumbani, unataka kukaa hapo hapo yani.
Tunataka kukaa hapo tuone chenye tumefanyia kazi kama kinazaa matunda.
Tukuwezi. Bro. Huyu enda nyuma, huyu amvaa njano. Naam, habari yako, majina?
Stephen Musyoki Peter.
Geuka ndio angalau nyumbani akuone kama hujalipa rent. Au jamaa hajalipa rent. Majina?
Stephen Musyoki Peter.
Zimesalia siku za kuhesabu hesabu masaa tu kabla ya uchaguzi, sijui ni yapi kama mpigaji kura ambao unatilia maanani akilini ukienda kutumbukiza kwenye debe.
Ni kuchagua viongozi wataotuongoza kwa miaka 5, tuone maendeleo huku Makueni na nchi yote Kenya.
Na IEBC iko tayari pengine kuandaa uchaguzi huu kulingana nawe?
Kulingana na mimi, manake chairman wa IEBC ametuprepare na akatuambia hata baada ya Msando kwenda kila kitu iko shwari. Pia sisi tunasema kama wakaaji wa Makueni kila kitu iko shwari na tuko tayari kwa kura.
Mashirima, ni baadhi tu ya kauli, maanake ni kana kwamba baadhi ya wadau hapo ni kama tayari washaamua fikra zao, sasa sema mimi bwana debe nitatumbukiza hivi. Kwa hivyo Mashirima, ndio baadhi tu ya kauli, lakini tuendelea kuzungumza nao, sio Mashirima?
Naam, Hassan, hebu pia niweze kumjumuisha mwananchi mwingine mmoja tueleze kama kweli wanafahamu hayo madebe yatakuwa mangapi, watakuwa wanaingiza kura gani kwenye debe gani. Anza kwa kutuambia jina lako kamili, alafu tuambie kama unaelewa kwa kina yale mambo ambayo utakuwa unafanya ifikapo Agosti tarehe 8.
Naitwa Richard Kimayo, anaelewa kabisa. Kuna debe la rais, presidential candidates, kuna ingine ya senator, kuna ingine ya governor, kuna ingine ya MCA na MP na woman rep. Sema hivyo.
Naam. Na je, kuna yote ambao unahisi hujaelewa yale mambo ambaye ama yale majukumu ya kiongozi ambao utakuwa unampigia kura?
Mimi nimeelewa yote.
Naam, mtazamaji, ndio baadhi ya kauli ambazo zinatolewa hapa na wananchi katika mji wa Wote kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli ya uchaguzi itakavyofanywa ifikapo Jumanne ijayo, na baadaye tutakuwa tunakupeleka katika kaunti ya Laikipia ambapo Mary Kilobi na Mark Namaso pia watakuwa wanajaribu kufahamu kama wananchi wa kaunti hiyo wanaelewa. Tupumzike kidogo.